Ila akisema aende sehemu nyingine anaweza akahangaika hadi mwisho wa siku ikamletea shida, akaparalyze au asione kabisa, mpasue macho.
Mtazamaji wangu, sita sita kukuletea mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii, hasa yale yenye uhalisia ambayo yanawasibu binadamu na jamii kwa ujumla. Nilikuletea mkasa awali wa yule mwanamama ambaye anateseka na lile begi ambalo aliokota kule gesti baada ya kutoka na yule mwanamume wa mtu, na baadaye tukapiga story na familia kadhaa, nikizungumza yule mwanaume, lakini pia tulipiga story na yule mke halali wa yule mwanaume. Ikaonekana kuna mganga alihusika kwa namna moja au nyingine, yote haya yanayotokea yakatokea. Sasa nikasema nisisite wala nisikunyime haki yako ya kujua hili zito ambalo linaendelea. Nikamfuata mganga mpaka hapa. Ni umbali mrefu, tuko mbali kweli kweli huku ambako tumefika, na naenda kutupa mkasa mzima namna ambavyo ilikuwa, lakini pia yeye kama mganga namna ambavyo anafanya kazi na huduma zake kwa ujumla. Nikukumbushe, kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa na familia hai kutokupitwa na mikasa, habari na matukio mbalimbali ambayo mara zote nitakuwa na kuwekea. Ni mganga halali, ni mganga wa ukweli ambaye pengine yale yote unayoona yanaendelea ni yeye aliyeyasababisha. Ni kama adhabu au ni kama nini, mimi na wewe hatufahamu. Tukamsikilize yeye moja kwa moja, ataenda kutupa mkasa mzima kwamba kitu gani ambacho kimepelekea yale yote yanayotokea yaweze kutokea. Mtaalam, pole na majukumu.
Asante, asante. Habari yako kijana?
Salama, pole na kazi za hapa kazini kwako.
Nashukuru. Nipo mganga Katitu. Mganga wa kusaidia matatizo ya watu mbalimbali. Ni mganga wa kusaidia matatizo ya watu mbalimbali. Ndapo mtu akifika kilingeni kwangu nitamsaidia.
Sawa sawa. Sawa. Tunashukuru kwa ukarimu wako na kwa upendo wako mkubwa kuja wa kutaka sisi kutusikiliza. Tunashukuru sana kwa hilo kwanza.
Sawa, na mimi nashukuru vile vile kwa leo kunitembelea kilingeni kwangu. Nashukuru sana. Na mimi ni mganga ambaye mganga anaitwa Katitu, mganga Katitu, ambaye wakusaidia matatizo mbalimbali, mtu mwenye shida ya mali, mtu mwenye shida ambaye kama karogwa, maana binadamu wa sasa hivi wana changamoto, kuna wengine wanaloga wenzao. Kwa hiyo ni mganga ambaye anajitolea kwa kuwasaidia ambazo pande zote, kila pande ya dunia, na wasaidia wagonjwa.
Tunashukuru sana. Mtaalam, kuna mkasa ambao tulikutana nao mtaani. Kuna mtu alikuja kwako, baadaye ukampa maelekezo, yale maelekezo yako akakiuka, na baadaye sasa hivi kuna vitu vinamtesa. Nataka kufahamu kama mtaalam, labda kuna chochote ambacho umekiona kwenye kioo chako hapa.
Najua yule kijana nilimpatia masharti, alikuja hapa kilingeni kwangu. Yule kijana alikuwa na shida ya kupata mahali, na kweli yule kijana nikampatia, ila kwa masharti. Nilimpa masharti. Yale masharti niliyompatia yule kijana aliyakosea. Ndio maana unayaona haya matatizo ambaye yanayomsumbua haya mdada, haya matatizo ambaye yanayomsumbua haya mdada.
Kwanza kabisa mtaalam, nadhani unafahamu kwamba binadamu sisi tuna changamoto ambazo kiuhalisia hazikwepeki kwa sababu ni maisha ambayo tunayaishi. Yule mdada mpaka sasa anateseka. Kama mtaalamu ambaye pengine haya yote yanayoendelea unafahamu, kuna namna yote ya kumsaidia?
Namna ya kumsaidia ipo, lakini nachukiaga sana mtu nikimpatia masharti yangu ambaye ni masharti magumu. Yule kijana nilimpatia masharti kwamba nilimpa begi. Hilo begi niliyompatia yule kijana, ndani kwenye hilo begi kuna pete, ila lile begi akampatia mke wake wa nyumbani wa ndoa. Akishampatia wakae siku 7, yule mwanamke akalifungue lile begi. Yule kijana ninavyoangalia kwenye ramli yangu kwenye kioo, yule kijana alikosea sana. Nyumbani hakufika, ila aliishia kwenye majumba ya baa, akakutana na mwanamke mwingine. Basi walivyokutana na huyo mwanamke wakafanya tendo la ndoa. Kufanya tendo hilo la ndoa, basi akakosea masharti, halafu akatoroka. Na masharti yangu mimi ukiyakiuka, basi yule ulioshiriki naye tendo la ndoa ambaye sio mke wako halali, utampatia shida sana. Ndio shida unayoiona hii inayomsumbua mdada.
Mtazamaji, Sikiliza kwa makini hichi ambacho kinazungumziwa, kwa sababu mimi natamani uelewe, na ndio maana nikasema sita sita kukuletea hii mikasa ili uweze kupata picha ya kile ambacho kinaendelea. Mtaalamu, kwa nini umpe adhabu mdada, sio mwanaume ambaye ulimpa maelekezo? Kwa nini umpe adhabu mtu ambaye hahusiki?
Masharti yangu ninavyomuelekeza mtu jambo inatakiwa alifuatilie vile vile, ila kama atakosea na mtu yule aliyoshiriki naye, maana yake ile dhambi aliyoifanya itamfuatilia yule mwanamke ambaye aliyofanya naye tendo la ndoa. Ndio maana lile begi bado linamsumbua hadi mwisho wa maisha yake. Ila uwezo wa kuwasaidia mganga Katitu nao, uwezo wa kuwasaidia mganga Katitu ninao.
Tunashukuru sana mtaalamu. Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga story na mtaalamu hapa, lakini pia kama kuna kitu natamani ufahamu zaidi, basi sehemu ya comment section hakikisha unaweka maoni yako na mimi nitayapitia. Tutamrudia tena kwa sababu ni mtu mwema na ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa hiyo sio kitu kibaya. Nimesikia umesema unawasaidia watu wote duniani. Unawasaidiaje watu wakiwa mbali sasa?
Cha kwanza, mimi mganga Katitu nina uwezo wa kumsaidia mtu hata kama yupo mbali, ila endapo nikimrushia namba yangu akinipigia nikiwasiliana naye kwenye simu, uwezo wa kumsaidia, kwa sababu na vitu vikubwa kama unavyoona mtazamaji,
Waoneshe kule kwenye kamera.
nina vitu vikubwa kama hii tunguli inaitwa kasodo, kama hii inaitwa mfune. Kwa hiyo nina uwezo wa kumsaidia yoyote aliyokuwepo sehemu maeneo mbalimbali. Hii hapa nina uwezo wa kuongea naye, halafu nikaituma ikamletea kitu anachokitaka na maisha yake akabadilika. Kwa mganga Katitu haina haja hadi mtu anifuatilie kilingeni kwangu, ila kama yupo karibu anaweza kunifuatilia, ila kama yupo mbali nitamtajia namba yangu ya simu, huko huko nitamalizana naye, nitaituma tunguli yangu kasodo, basi itamfikishia majibu yote huko huko na itamsafisha kama kila kitu, na maisha kama anataka maisha ya mali, basi itampatia kwenye tunguli yangu hii ninayoikubali na nitaituma, ambayo mtu kama akihitaji habari ya utajiri.
Lile begi yule mwanadada ambaye linamtesa mara nyingi akitaka kulipeleka kanisani anadai kwamba linapotea. Kwa nini linapotea? Au ni nini ambacho, au sio begi, ni kitu kingine? Kwa sababu mpaka imefika kipindi watu wanasema au ile alikuwa begi ilikuwa ni jini au lilikuwa ni nini? Yaani kwa nini linapotea?
Kwa macho yako ya kawaida unaweza ukaona begi. Unaiona hii tunguli? Hii tunguli ina mambo makubwa sana hii tunguli. Hii tunguli, basi begi unaoliona ndio hii tunguli. Ila mtu akishika anaweza akadhani kwamba ni begi. Ndio maana kile kitu nilivyompatia mimi sio kwamba anacho yeye mazima, ila nacho mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana kina mauzauza makubwa sana, ila ni hii tunguli. Kwamba hii ina uwezo ukipeleka kanisani inapotea. Unajua mambo ya mizimu na kanisani ni mambo mengine tofauti. Kwa hiyo hii ukipeleka kanisani inapotea, ila ukirudi kwa mganga Katitu haiwezi kapotea, kwa sababu ni mimi mwenyewe na nina uwezo wa kumsaidia na yale matatizo yakaisha. Ila akisema aende sehemu nyingine anaweza akahangaika hadi mwisho wa siku ikamletea shida, akaparalyze au asione kabisa, mpasue macho lile begi. Ila wakija kwa mganga Katitu, basi tunguli nitawasaidia na atapona, na masharti mengine nitampatia, basi maisha yataendelea. Ila sipendagi mtu anayekosea masharti yangu. Napenda mtu nikimwagiza awe ananielewa na afanye kile nilichomwagiza kwa umakini. Ila akikosea basi shida ataiona na tabu ataipata hadi mwisho wa maisha yake, na asiporudi kwa mganga Katitu basi atapata shida kubwa sana.
Mtaalam, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea na yule mwanadada kwa mazito ambayo anapitia ni kama anajutia kwa kile kitu ambacho amekifanya. Napenda nifahamu, yeye kama yeye akitaka kuja kwako unaweza ukamsikiliza au hauwezi ukamsikiliza?
Yeye kama yeye akija kwangu, uwezo wa kumsikiliza utakuwepo, ila nataka ambaye huyo mwanaume alioshiriki naye niliyompatia masharti hadi aje mke wake ndio nitamsikiliza. Na ilo begi inatakiwa sio alilete yeye ambaye huyo mwanamke kabla alioshiriki naye, Ila inatakiwa liletwe na mke wake kabisa wa ndoa, ambaye yule kijana aliyompatia masharti, ndio kwa yule mdada matatizo yatakuwa yameisha. Kwa hiyo nataka yule mwanamke wa ndoa alete hilo begi, yale matatizo kwa mdada yatakuwa yameisha. Ila akija yeye kama yeye, huyo mdada alioshiriki na mwanaume wa mtu tendo la ndoa, hayawezi kuisha.
Mtazamaji, tega sikio lako, lakini kukumbushe kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo ili mwanafamilia hai uendelee kupata mikasa mbalimbali ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Yule mwanaume ambaye alikuja kwako, inasemekana mara ya kwanza walikuja pia na mke wake, na uliwasaidia kwa kuwapa sharti kwamba wasizae au wasipate mtoto kwa muda wa miaka 8. Sasa hivi wameshafanya makosa haya ambayo yameshajitokeza. Vipi kuhusu lile sharti la mwanzo, utalitengua au litaanza upi au itakuwaje?
Kwa mganga siku zote ukikosea masharti, niliwapa masharti kwamba natakiwa mkae miaka 7 msipate mtoto, wakawa wamenikubalia. Ila kwa kitendo alichokifanya mme wake, basi wamevunja masharti na agano letu. Ila wakirudi kwa mateso wanayopata hayo mdada, wakirudi kwa mateso wanayopata huyo mdada, mimi nitawapatia masharti tena mengine, tunayarudia. Hayatakuwa kama ya mwanzo, ila nitawapatia masharti mengine, tutaendelea na maisha mengine ambayo wanaotaka ya mahali kama walivyokuja mara ya kwanza. Ila siwezi nikaendeleza tena masharti yale yale, maana wameyakosea. Ehe, ndio maana siwezi nikaendeleza masharti tena yale yale, itakuwa sio mganga. Ila wakija nitawapatia masharti mengine tena magumu, ili wapate kujitambua, na apate kujitambua huyo mwanaume, nitampatia masharti mengine magumu, na akifanikisha basi utajiri ameupata na maisha mengine yanaendelea.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, mtaalamu, hivi vinavyoendelea ni kama adhabu, si ndio?
Hivi vinavyoendelea, haya mateso ni mateso yanaendelea, ni kama adhabu, na hadi warudi ndio mateso yatakuwa yameisha. Ila wasiporudi mateso yataendelea moja kwa moja, kila siku baada ya siku, na kwa kila akikanyaga moto, akikaa moto, akisimama moto, ila umoto uzime, waje kwa mganga Katitu ili niwapatie masharti mengine tena na nipate kumsaidia mdada tena, ili mambo yapate kuendelea. Ila wasiporudi kwa mganga Katitu, basi shida itakuwa kila siku.
Mtazamaji, nimekwambia ni mazito yanayoendelea, na ndio maana nikakwambia awali kwamba